Tutataka kufahamu kuhusu jambo moja ambalo linaendelea kwa sasa kuhusu hii skuli yenu. Kipi ambacho chanzo na hadi kufikia katika mantiki haya?
Chanzo kikubwa ni kwamba watu washazoea kufanya yale mambo kwa akili zao, hawataki kufuata utaratibu. Kwa sababu huu msongamano, huu mgogoro unaosikia, huu wote umesababishwa kwamba watu hawataki kufuata utaratibu, hawataki kuweka pesa benki, hawataki kutoa ripoti, pesa wanatumia bila risiti. Ukiwauliza wanakuambia hizi pesa za ndugu zetu hapa Nungwi, wanalipa jamaa zetu, kwa nini unahitaji risiti? Wamesahau kwamba hili jengo tunatumia, nimetumia nguvu kubwa sana kuwaomba wafadhili kutoka Spain wakatukodia hili jengo kwa muda wa miaka 7. Na wale wafadhili ili waendelee kutusaidia huwa wanapenda kuona ripoti ya matumizi ya fedha, kwa sababu wanaona kama tunawatumia. Mara nyingi unaambia matumizi ya fedha mnofanya bwana, utupe ripoti, kwa sababu sisi tunaona kama unatutumia. Tukukodieni pahali alafu mwambie watu walipe pesa mtumie vibaya.
Kuna maneno ambayo wameyasema mwalimu, kikubwa kwamba unawanyanyasa, yani kuna baadhi ya pesa huwapi, yani kila kitu unawatolea maneno. Wamezungumza mengi ingawa hawakutaka kuonekana katika runinga, lakini yamo humo ambayo walozungumza. Unalizungumziaje hilo swala?
Pesa hawadai, hakuna mwalimu anodai mshahara, kwa sababu mimi sihusiki na pesa. Mambo ya pesa yanahusika na Mohamed Ali Musa ambaye anaitwa Gedi. Yeye huyu ndo anokushanya pesa, na yeye huyu ndo anaungwa mkono na walimu, kwa sababu kakataa kuweka pesa benki tangu mwaka jana, na kakataa kutoa ripoti kwangu mimi tangu mwaka jana. Hamna ripoti ya fedha matumizi. Sasa kinachokuja kwamba wale wafadhili wananiuliza mimi, kwa sababu wanajua mimi ndo nilopita kuwa wafadhili. Kwa hivyo hakuna mwalimu anodai mshahara, kwa sababu kilichokuweko kwamba hatujui tu wanalipwa kiasi gani na wanasaini wapi na pesa zinatumiwa nini. Mpaka sasa hivi kuna milioni 29 hazionekani, na tunataka angalau risiti tu basi, paina risiti tumenunua nini, hakuna.
Hii skuli hasa wenyewe waloanzisha ni akina nani?
Hii skuli founder ndo mie. Mimi ndo mwanzilishi na mwenzangu nilimchukua Uganda. Nilikwenda Uganda 2013, nikarudi hapa na rafiki yangu anaitwa James Orimos, na yeye ndo alionipa idea tuanzishe project ya skuli, na mimi ndo niliwakutana na wazee wa Mwanda, nikawaambia naomba ili banda nianzishishe school project. Nashukuru sana wazee wa kamati ya msikiti ya Mwanda walinipa na nikaanzisha, na wao baada ya miezi mitatu baadaye ndo wakaja kina Gedi, kwa sababu nilikuja nikaambiwa nishirikiane nao tu, kwa vile ni watoto wa mtaani na mimi ni mgeni pale, lazima niwe na wenyeji, ni katika mradi wenye faida. Kwa hivyo nikawakaribisha na nikawapa mamlaka makubwa, kwa sababu unaanzisha jambo alafu pesa ukamati wewe, maachia wakamate wao, ili kujenga trust, waniamini, waone huyu jamaa kweli ana nia njema. Na hii imechukua mwaka wa 8 sasa hivi, pesa wanakamata wao, wanagawa mishahara wao. Lakini sasa kote huko nilikuja kushtushwa 2021 mwezi wa 8 walikwenda benki kutoa pesa bila mimi, wakati akaunti yetu ya pamoja. Japo kwamba A2 B2 inawezekana A na B wakasaini, lakini utaratibu tukae tuambizane, bwana tunataka pesa za mshahara, tunataka pesa za uji. Lakini hakweli, walienda mara tatu wakatoa pesa bila mie kuwauliza, wakasema message umepata kwenye simu, kwani hukupata message? Nikamwambia si utaratibu. Hasa from that time mpaka leo wamekataa kwenda kupeleka pesa benki, kwa sababu alijua kumbe huyu tukienda tukitoa pesa anajua pesa nazo majumbani, mpaka leo anatumia majumbani. Na hiyo si utaratibu mzuri wa kuendesha taasisi kama hii, kwamba ili kujenga trust na uwazi, ili wale wafadhili waendelee kuwa na sisi, wanataka kuona bank statement, vipi pesa tunazitumia.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.